Maji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Joel Complex na TM mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Na ukikuja hapa Jumanne, Jumatano tutakuwa na ukombozi ya kifamilia. Kuja mahali hapa na ujitayarisha ukombozi, na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, ujumbe ambao ulikuwa unaendelea ya kwamba tutembee na uwepo wa Bwana, tumpende Bwana ndio tuweze kuwa pamoja na yeye katika maisha yetu.
Call upon me
Call upon me, ita Mungu.
when trouble comes.
When troubles come, wakati shida zitakuja, I will deliver you, nitakuokoa.
I will deliver you and you shall.
Deliver, nitakuokoa. Unajua kitu moja, Mungu kuna wakati unaweza muita hivi, hata usimuombe sana. Ukae hivi tu ambie Mungu, Mungu tu kumbuka ile nimekufanyia, hata usiombe tena, anakutimizia. Kuna mwingine atashinda hapa, hata alale hapa kwa mafupi, hapa hapa, alale hapa mara 20 hapa, akilala hapa akiita Mungu, Mungu haitiki, hata amwambii kitu. Usinipite, usinipite, unapitwa. Sasa Mungu anashinda, huyu ananiita nini? Na kuna mwingine pale amelipa gharama. Amekuja saa hii lakini amelipa. Mungu anaenda kwake, unabaki hapa. Amelipa price. Amelipa. Thank you. Ambia mwenzako hiyo ni mzuri.
Hiyo ni mzuri.
Timizia Mungu agano lako. Na ukitoa dhabihu iwe na shukrani. Na shukrani.
Shukrani.
Naye ukimuita wakati wa shida, ukimwambia mimi ni mgonjwa, ukimwambia kazi imeanguka, ukimwambia vitu zetu zimefungiwa Mombasa, Mungu anasikia haraka. Anaingia katikati ya mambo, inafanya nini? Inafika mwisho. Haya, maliza Pastor Mathenge.
Lakini Mungu amwambia mtu muovu,
Lakini Mungu anamwambia mtu muovu. Mtu muovu, mtu mbaya, mtu mwenye dhambi. Anamwambiaje?
ya nini kuzitajataja
Ya kwa nini kunitajataja? Hapo ni vizuri. Si ndivyo mnafanyaga? Hata Mungu ulisikii, Mungu uliniambia, Mungu uliniambia. Mungu anauliza kwa nini mtu muovu una shida ukinitajataja? Kumbe unachokeshaga Mungu. Kuna watu huchokesha Mungu. Si mimi pastor amesema. Hebu sikia vile amesema, kwa nini mtu muovu kunita taja taja?
tajataja?
Si mimi nimesema. We yako inasema nini? Inasema nini yako? Mtu asiye haki. Yeah. Mungu amwambia, una nini wewe kutakasa sheria zangu? Kwa nini wewe utinda ukitakasa hapo ukisema Mungu hata unanijua, hata ukisema tuko na wewe, ukisema ni wa Jesus Winner, ukisema Mungu nimeokoka. Hakuna Mungu hataki kutinda ukimuitaita. Hataki. Hebu sema, si mimi.
Ya nini kuzitajataja tu sheria zangu?
Kwa nini kutajataja tu sheria zangu?
Kwa nini unasema sema
Kwa nini unasema sema? Kumbe kwanza ndio kwako mdomo. Mungu hakaria hata pastor alisema hata Mungu anasema una shida ukitajataja kila mahali jina yangu, hataki. Amekasirika, ametaki kusikia. Alafu
unasema sema
unasema sema juu yangu, juu ya agano langu.
juu ya agano langu? Wewe wachukia kuwa na nidhamu, na maneno yangu hupendi kuyafuata.
Wewe washukia kuwa na nidhamu na maneno yangu haupendi kuyafuata.
Ukimwona mwizi unaandamana naye, na wazinzi
Ukiona mwizi unaandamana naye. Na wazinzi unashirikiana na wao.
unashirikiana nao.
Ukiona mwizi unaandamana, ukisikia mzizi unashirikiana naye, alafu unashinda ukitaja taja Mungu.
Unaandamana nao, unashirikiana. Mungu.
Alafu
Uko tayari daima kunena mabaya.
uko tayari daima kunena mabaya.
Kazi ya ulimi wako
Kazi ya ulimi wako ni kutunga uongo.
ni kutunga uongo.
Mwambie wamekamatwa.
Wamekamatwa.
Mwambie tumekamatwa leo.
Tumekamatwa.
Mambo yako ni kutunga na maneno hapa na pale na kuchochezi na maneno ya kupanda mbegu mbaya, maneno haiishi kwa muda. Ni wewe unaambiwa, wewe uko hivyo. Mwambie wewe uko hivyo.
Mwambie wewe, hiyo ndio Mungu anasema. Kazi yako ni, unajua umalaya si malaya tu watu wa kufanya sio kaundake, malaya wa kupika kazi ya Mungu, malaya wa kusugasuguka. Yeye kazi yake na wewe mnafuatana. Akifanya mabaya unamfuata, akiongea baya unamfuata. Mungu ameshukizwa na hiyo kitu. Amen.
Amen.
Hey, sema, sema, sema.
Kazi ya ulimi wako ni kutunga uongo.
Kazi ya ulimi wako ni kutunga uongo.
Wakaa kitako
Wakaa kitako ukisengenya binadamu wenzako na
binadamu mwenzako, naam, kumchongea ndugu yako mwenyewe.
kumshogea ndugu yako mwenyewe.
Umefanya hayo yote,
Umefanya hayo yote nami nimenyamaza.
nami nimenyamaza. Je, wadhani kweli mimi ni kama wewe?
Je, wadhani kweli mimi ni kama wewe?
Lakini sasa
We goja, unafikiri Mungu ni kama wewe? Anauliza, unafikiri mimi ni kama wewe? Unataka nikufanyie, unataka nisimame na wewe, unataka nikupiganie, unataka mimi nisimame wakati wa shida, unataka mimi nikuondoe kwa hiyo shida. Mungu anauliza, unafikiri mimi ni kama wewe? Niandamane na wewe? Unaaibisha Mungu kwa shetani. Shetani umefanya kazi na yeye na unataka Mungu akubariki. Umelala ukifanya Biblia imesema kukaa kitako. Unakaa kitako na mshene. Ambia mwenzako, Mungu akai kama wewe.
Mungu akae.
Mungu akai kama wewe. Mungu akuragi mshene kama wewe. Mungu akuragi hiyo maneno kama wewe. Mungu anataka ubadilike. Sema ubadilike.
Ubadilike.
Mwelekaruka. Mwambie badilika. Mungu hataki hiyo mambo ya mshene.
Ndio.
Kasheshe kasheshe, kushibia mwingine shimo. Unajua watu wanafikiri kuua, na ndio nimesema kuua si tu kutoa mtu uhai. Hata wakati unatengenezea mtu maneno mabaya uongo, umeua. Na hapo Mungu hawezi simama na. Saa hii mimi nikikuja niseme huyu brother amefanya umalaya, toa mshipi, umetoa fanya na hajafanya, si nimemtengenezea maneno ya uongo. Nimeua yeye. Nimeua yeye. Wewe na wewe umeua watu wangapi? Ndio Mungu anauliza, unafikiri mimi ni kama wewe? Mimi ni kama Mungu anauliza, unafikiri mimi ni kama wewe? Soma.
Lakini sasa ninakukaripia, ninakugombeza
Lakini sasa nimekukaribia, ninakugobeza. Ni Mungu anakugobeza. Nimekukaribia na kugobeza sasa.
wazi wazi.
Wazi wazi.
Fikirieni vizuri jambo hili,
Fikirieni mzuri. Hapo Kiingereza inasemaga think twice. Fikirieni mzuri jambo hili. Alafu
enyi msionijali,
enyi msionijali, la sivyo nitawaangamizieni, wala hapata kuwa na kuwaokoeni.
la sivyo nitawaangamizeni, wala hapata kuwa na kuwaokoeni. Anayenipa shukrani
Anayenipa shukurani kama dhabihu yake, huyo ndiye anayeniheshimu.
kama dhabihu yake, huyo ndiye anayeniheshimu. Yeyote anayenipa shukrani,
Rudi hapo tena. Anayenipa shukurani. Soma na Kiingereza. Najua uko na Biblia ya Kiingereza hapo. Hebu soma kidogo wasikie.
inasema hivi, he who sacrifices
Who sacrifice thanks offering honors me,
thank offerings honors me, and he prepares the way
and he prepares the way.
so that I may show him the salvation of God.
Very good. Hebu sema na Kiswahili wasikie. Ati wale wanaonitolea shukurani wanatayarisha njia zangu za kuwaokoa.
Kabisa.
Haleluya. Hebu soma na Kiswahili kama nimesema hivyo.
Kweli.
Soma.
Anayenipa shukrani
Anayenipa shukurani kama dhabihu, huyo ndiye anayeniheshimu.
kama dhabihu yake, huyo ndiye anayeniheshimu. Yeyote anayedumu katika njia yangu,
Yoyote anayedumu katika njia yangu, huyo ndio mimi nitakayemuokoa.
huyo ndiye mimi nitakayemuokoa.
Thank you. Yule anatoa dhabihu. Amen.
Amen.
Mungu anakusanya watu wake, lakini ile dhabihu iko na shukrani. Mungu ni kama unatengeneza njia ya kuokolea.
Kuokolewa.
Yaani Mungu unapomtolea dhabihu ni kama umetengeneza njia apate mahali ya kupita akilete baraka yako, apate mahali ya kukuja akikomboa familia yenu. Wangapi wataka kubarikiwa? Weka chini. Ni wangapi wanajua kwao au yeye au watu yao Sasa si watu wa kukaa chocho mami hao walikuwa wanafanya maagano baya, wakatoa ma sacrifice kwao, hata yeye mwenyewe akatoa mimba au akaua au akafanya mambo kama nimesema, lakini sasa angetaka kubarikiwa. Inua mkono juu nione. Inua tu. Sinaona? Sisi wote tunaishi na shida kwa sababu tunashika shetani anashika hii na sisi tunashikia Mungu. Mungu shetani anakuja na pia anashekelea Mungu. Unajua niko hivyo. Hai Mungu unapewa haka. Angalia mimi. Mungu anakaga kawana. Anakaangusha. Juu hataki kushekelewa na shetani. Is that true? Tunataka tuaibishe shetani juu ya kutolea dhabihu na shukurani zetu. Tukitolea tuwe watu wa kufanya hivyo, wapendwa, njia zetu zitafunguka. Auto hakuna kusukuma, baraka inajilete. Hata utaki kushinda ukienda kule Nyamakima kushinda ukiuliza biashara itakuwaje? Mungu anafungua njia. Vitu inakuja. Amen.
Amen.
Au ikifungwa hii inafunguliwa hii. Juu Mungu naye hawezi kubali uishe. Mungu akaniambia kile kinatumaliza. Sisi tulifanya mambo baya, tukafanya kwa uganga, tukafanya tabia baya, tukatoa pesa zetu hata kunyang'anya watu mashamba, tukanyang'anya vitu zao. Lakini tukifika kwa Mungu tunarudisha mikono. Akaniambia mpaka ile nyumba imejengwa ikaisha. Kuna watu hapa hawajaitoa hata dururu. Dururu hawajaitoa. Na wako kanisani. Anangojea tu Mungu ambariki. Anataka Mungu ambariki. Mungu akaniuliza, Pastor, nitapitia wapi? Nitapitia wapi? Nitapitia wapi nikiwa Mungu? Ile dhabihu inaweza fanya Mungu asikie kilio. Unajua, niwaambie leo, si damu ya Abel ilikuwa mzuri kuliko damu zingine. Ile dhabihu Mungu Abel alitolea Mungu, ile dhabihu, Biblia inasema Kaini alikuwa analima, akatoa chakula zile baya akatolea, naye Abel akaenda kwa boma yake akaangalia zile kondoo mabeberu kubwa, imekona pembe mzuri, madume mzuri, akaletea Mungu. Mungu akaziona. Biblia inasema akakubali Abel, akakataa Kaini. Kaini alipomuua, si ati damu ya Abel ilikuwa tamu kuliko ya Kaini. Si walikuwa wamezaliwa na mama moja? Kwani ilikuwa imechanganywa ikawekwa damu mzuri kuliko ya ule? Ile dhabihu Abel alitoa ndio ilikuwa inaongea, ndio ilianza kulia. Ikasema, oi Mungu, nilikutolea nimekufa. Ikaanza kulilia Mungu. Ile dhabihu alitoa ndio ilianza kulia. Ndio Mungu akauliza Kaini, Kaini, nimesikia damu ya ndugu yako inalia. Si damu haiongeagi. Ni zile mbuzi zilitolewa na Abel zilikuwa zinalia hapo. Sema be, be. Mungu akauliza, kumekuwaje? Ule mtu yako ameenda. That's true. Wewe na Mungu wako. How do you value your God? How do you value your God? How do you value your God? Wakati uko na haki mbele za Mungu, ukumbushe Mungu, Mungu anaingilia katikati. Amen? Unaweza kuwa shida, kitu imekuja, lakini unaambia Mungu, kumbuka nilikutolea dhabihu fulani. Anafoja. Hakuna mambo mengi, hata si lazima upigie pastor simu usiku, Mungu atakuja. Lakini sasa Mungu akikuja kwenye anasikia Kaini ndiye analia huko, Kaini ndiye analia huko. Huyu ni wetu, huyu ni wetu. Huyu tulienda kwa mganga na yeye, tulikuwa Mombasa na yeye, tulikuwa Gaturi na yeye, tulikuwa Kitui na yeye, tulikuwa Arusha na yeye, tulikuwa Nigeria na yeye. Sasa Mungu atapitia wapi? Na ukienda Nigeria ulilipa pesa ya kwenda. Ukalipa pesa ya kurudi na ndege, na ukalipa pesa ya muganga. Halafu unakuja hapa natoa shilingi 500. Pastor, hii ni ya dhabihu. Mungu akiangalia, lakini Mungu anaiangusha chini. Urudi zero. Si unaona nikiita mtu mwingine hapa? Na sorry kusema aliandikwa kwa hoteli. Si kupenda kwake, ni maagano imewekwa. Hiyo maagano ikiingia kwa kazi, duka yako inaisha. Duka watu walikuwa nakula 300, watu 300 siku moja, watu wanatoroka. Watu wa sikupenda. Kuna watu wako na maagano mbaya. Kuna watu wako na maagano mbaya. In fact, mnaweza jikadisha na uishe kabisa. Kabisa. Wewe cheka tu. Mimi naongea ukweli, lakini nyinyi hamjui kile nasema.
Ni mzuri kujitambua na kujikomboa. Ukijikomboa maisha inakuwa, lakini ukivuja maagano itoke kwako. Hata kama ulikuwa kitu baya unaweza kuwa mtu mzuri. Amen. Hata kama kwenyu hakuna kitu iliingia kwenyu inaweza ingia. Hata kama kwenyu biashara ilikataa, kwako inaweza ingia. Hata kama kwenyu hakuna mtu ako na kipawa, unaweza pata kipawa. Mnanishika? Sababu wewe mwenyewe na Mungu ndio mtajiconnect na Mungu. Unajua kuna wengine wanafunga na hiyo mapepo wasitoe. Unasikia kuna mwingine aliniambia, "Pastor, mimi nashika 2 million per month. Lakini hata nguo ya mwili siwezaki kununua. Nasikia uchungu sana nikitoa." Sikupenda kwake, ni hiyo maagano imemfunga asifunguliwe. Sasa ni kujifungua na kujiachilia kwa Mungu na utabarikiwa.
Amen.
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 Mwambie mwenzako, mbingu inakusanya. Mwambie mbingu inakusanya.
Mbingu inakusanya. Mbingu inakusanya.
Mbingu inakusanya.
Mbingu inakusanya.
Lakini wewe utakusanywa.
Wewe utakusanywa.
Hiyo ilianza hivyo, mbingu inakusanya. Na sitaki kuongea tena. Nataka wewe mwenyewe ujifungue. Ujifungue kwa hiyo minyororo. Mwaka huu ni mwaka wa Mungu. Haijalishi mambo iko aje. Wale walio wa Mungu watabarikiwa. Wale walio wa Mungu watafunguliwa. Na watu wabadilike. Ambia mwenzako badilika. Mwambie badilika, mwambie badilika. Haya, ambia mwenzako, ambia mwenzako wewe jifungue leo. Ambia mwenzako jifungue. Mwambie jifungue. Mwambie jifungue. Wewe mwenyewe ndio utajifungua. Sio pastor, ni wewe utajifungua. Wewe uongei. Ambia mwenzako jifungue. Mwambie jifungue. Wewe mwenyewe ni wewe utajifungua. Nasikia wewe? Ungekuwa mbali sana. Makosa yako leo unaokoka, kesho unaanguka. Unakunywa pombe tena. Jifungue. Si ameni ni kutoa na kusema haleluya. Kila mmoja asimame na miguu yake. Kila mmoja asimame na miguu yake. Ule hajaokoka na akitaka kuokoka kwanza, wokovu ndio kwanza. Wokovu ndio kuja hapa bio. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletee maushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Magi, nimeokoka. Kuna wakati nilishuhudia hapa venye nilikuwa nafura matiti for 8 years. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na upendo wake. For those 8 years nilikuwa na shimo kwa matiti. Nilikuwa nimezunguka hospitali sita, lakini hakukuwa na solution. Roho wa Mungu kupitia pastor aliniita kwa jina, nikaombewa, na kutoka hiyo siku, that same day, hiyo shimo ikafungana. Na shukuru Mungu, nampa sifa, heshima na utukufu.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nimekuja kutoa ushuhuda.
Tonan.
Naitwa Margaret ama Mama Adrian.
Yes. Yes.
Last year but one on January nilikuja hapa kwa Jesus Winner. My friend recommended me to come to pray with Pastor Mwai. Nilikuwa I was married for 10 years.
Married for 10 years.
Yes, and for 7 years sikuwa na mtoto.
Yes.
So when I came here nilikuwa na picha, nilikuwa nimeenda hosi, nilikuwa nimeambiwa siwezi pata mtoto. But when I came here, Pastor Mwai prayed with me na akaniambia by faith nitapata mtoto.
Yes. Yes.
Nimekuja hapa kushuhudia kwa sababu God gave me, I got pregnant kutoka hapa kanisa venye nilienda nyumbani, after 3 months I got pregnant.
After 3 months ukapata mimba.
Yes. 7 years waiting, and after coming to Jesus Winner, after 3 months I got pregnant. Praise the Lord.
Amen.
Nimekuja hapa ndio mtu mwenye ako hapo ame lose hope. There is God in heaven.
Ndio.
Nilikuwa miaka 10 kwa ndoa, lakini 7 years sikuwa na mtoto.
Yes. Yes.
Lakini venye nilikuja hapa Jesus Winner, after 3 months I got pregnant.
Yes.
Praise the Lord.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Kuna mtu ako hapo ame lose hope. There is God in heaven who answers prayers.
Amen.
Yes, na huyu ndiye mtoto wa baby Adrian. Praise the Lord.
Hebu muangalishe na huku aone mzuri. Ndio huyo mtoi. Si mpigie hata mtoto makofi mazuri. Mtoto mzuri wa baraka.
Majina naitwa Ann Kabinu, nimetoka Kiambu.
Yes. Yes.
Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa wa kifafa for first term mzima, sikuenda shule.
Yeah. Zima. Yes.
Nikakuja nikaombewa, nikapona, nikarudi shule, nikamaliza hadi form 4.
Yes. Yes.
Sasa ndivyo sasa nilikosa pesa za kuendelea shule, lakini Mungu aka find a way, akafungua njia.
Afungue njia. Yeah.
Anko yangu akaniambia atanilipia shule, nifanye kozi yenye nataka na niende shule yenye nataka. Sasa hii nimejoin Jewels, nafanya hospitality.
Yes. Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Ruth, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja hapa kumuinua Yesu na nihaibishe shetani, kwa sababu Yesu aliniponya wakati nilikuwa nimegonjeka on December, nikapelekwa hospitali, nikaraswa, na kupitia kuraswa nikatafutwa ugonjwa, haikuwa inapatikana. Sasa nikaambiwa nirudishwe nyumbani, nikarudishwa nyumbani, na wakati nilirudishwa nyumbani nikaendelea kugonjeka tena, nikarudishwa mahali pale Kiambu. Kurudishwa ndio nikatumwa Mathare Hospital.
Yes.
Kupelekwa mahali kule hospital nikapimwa tena, ugonjwa haikupatikana. Juu nilikuwa na masa siongei. Sasa nikapewa madawa, zile madawa nilikuwa nakunywa, nikukunywa zile madawa tena na kama bubu siongei, na hata mtu akikuja sijui mtu.
Hauongei. Yes.
Nilikuwa hata nimesahau hata jina langu.
Yes.
Nilikuwa nimesahau hata jina langu, hata watoto wangu sikuwa nawajua. Hata watu walikuwa wanakuja kuniona wakiniuliza unanijua? Hapana. Sasa nikakaa mtu haongei na hasijielewi. Sasa ndio dada zangu wakanichukua wakanileta mahali hapa.
Yes.
Sasa wakati walinileta hapa nilikaa pale. Sasa ndio pastor kupitia Roho wa Mungu akaniona, akasema huyu kurogwa amerogwa na amerogwa hata mpaka paralyze. Sasa pastor akaniombea kupitia hiyo maombi. Sasa nikaanza kupatwa na fahamu. Na sasa nikapewa mafuta, nikaambiwa niendelee kujipaka hiyo mafuta na niendelee kukuja huduma.
Yes. Yes.
Sasa nikaendelea kufuatilia huduma ya Tuesday, nikawa naletwa na kutoka mahali pale. Sasa nilikuwa nimepewa kliniki ya huko Mathare, nikarudishwa huko Mathare. Wakati nilienda sasa daktari wakaniona wakauliza huyu amekuja na nani? Nikamwambia nimeletwa. Sasa wakaniambia sasa hiyo shida ulikuwa nayo haionekani.
Haionekani. Yes.
Na sasa zile madawa sikurudi kutumia madawa juu niliombewa na Yesu alikuwa ametenda jambo. Nikaendelea kukaa kukuja huduma, na vile nilifuatilia huduma sasa nikarudi nomo. Sasa niko nomo kabisa, nafanya kazi zangu, najua hata watoto wangu, naelewa na kila kitu najua.
Na kila moja.
Sasa nimerudi nomo. Narudishia Mungu shukurani kwa kuniponya. Juu sasa watu walikuwa wameshindwa, sasa hiyo ni ugonjwa gani? Lakini nilikuwa naelezea ni Bwana ameniponya.
Ulikaa muda gani hiyo kama uko bubu, hauongei, hujielewi?
Kutoka Disemba nililetwa hapa mwezi wa 3.
Kutoka December ukaletwa hapa March.
March ndio niliombewa.
Yes. Yes.
Na sasa Mungu aliweza kuniponya. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa imeshinda watu ni nini kinaendelea. Hata madaktari walikuwa wameshindwa. Sasa niko sawa.
Yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Juzi tu ni mama yangu akawa mgonjwa. Sasa nikapigiwa simu nikaambiwa mama ni mgonjwa, anaamuka usiku, kuna kitu inatoka kwa tubu inamnyonga, na ikimnyonga hata hakuwa anaweza kuongea. Sasa nikajaribu nikaandikia pastor message na pastor aliomba. Na vile nilituma message kama siku 2-3 hivi, nilipiga simu nyumbani nikaambiwa mama sasa ile kitu yote imeisha.
Imeisha.
Sasa analala kabisa.
Analala vizuri.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Ningetaka niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka nishukuru Wakenya wote au wale wote wamekuwa wakitazama hii kipindi yetu ya Mwangaza wa Neno. Kuna watu wamekuwa mashabiki wetu miaka yote ambayo nimehubiri hapa, miaka 10 wamekuwa mashabiki wangu. Nimehubiri hapa KBC hiyo miaka yote. Na washukuru wote kwa sababu mmetufuata kila wakati, kila mahali nikienda nasikia watu wanasema wanaochi hii kipindi. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Ningeshukuru hata watu wa kanisa ambayo wamechukua mzigo wa kulipa hii kipindi. Sijawahi ambia watu watume M-Pesa, watu wa kanisa wamekuwa wakilipa kipindi. Na washukuru sana kwa upendo wao. Mungu awabariki kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako na kushukuru na kuinua Mfalme, na libariki jina lako na tukuze jina lako Jehova. Nasema ni asante kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako na neema zako na fadhili zako. Na kushukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu mema, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa miujiza. Na kushukuru kwa wale Baba wamekuwa wakitazama hii kipindi, na kushukuru kwa wale wamepona kupitia hii kipindi, na kushukuru kwa wale Baba wamesimama na hii kipindi, watu ya kanisa. Mungu awabariki wote na Mungu atende mema. Baba, nakushukuru kwa sababu umeponya wengi na utazidi kuponya, utazidi kuinua Kenya, utazidi kusimama na viongozi wetu wale wamesimama upande wako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.
Sifa.